Habari zenu wanachungwa wenzangu. Kama kawaida, huyu ni Political Penicillin ambaye ningalipenda kuwasalimu na kuwakumbusha ya kwamba jana tulisikia makamu wa rais William Samoei Ruto alizuiliwa kusafiri kwa ndege kwenda nchi ya Uganda. Sisi kama wana ODM, hii inatukumbusha ule wakati ambapo Miguna Miguna alikuwa anarudishwa, anawekwa kwa ndege, anaambiwa yeye sio Mkenya. Wakati huo hatukusikia Ruto akishtumu hicho kitendo, ila tu jana ndio tulisikia wafuasi wake wakisema ya kwamba kutakuwa na mtaharuki itatokea hapa nchini Kenya. Vipi? Nawauliza vipi, hiyo taharuki itatokea vipi? Nani ambaye hajui ya kuwa wafuasi wa Ruto wanalipwa pesa na Ruto kupwekapweka juu yake yeye, kupiga kelele ambayo isiyo na maana? Ikiwa tunataka kuona ushupavu wao na hiyo tension kutokea, tunasubiri sana na kuwaangalia huko kwa barabara wakijitokeza, wakipinga na kushtumu hicho kitendo. Tungalipenda kuona vile watastahimili maneno ya tear gas, vile wanachungwa huwa tunafanya. Ikiwa wako serious, tunataka tuwaone kotini wakipresent their case there, tuone mawakili wao. Tunaelewa ya kwamba na vyema kabisa ya kuwa Ruto ni mtu ambaye anapenda kupeana handouts. Zile pesa ambazo unapeana watu wanakula, wanakudanganya wako pamoja na wewe Ruto. Bwana makamu wa rais, nakuambia kwamba hii ligi hauwezi. Ujue ya kuwa wanachungwa ODM kama sisi hapa, baba akisema tumetosheka na tumechoka na jambo lolote, akisema tujitokelezee, hatuhitaji malipo hata kidogo. Sisi ni watu ambao tunajitolea kwa hali na mali kuona ya kuwa tumedefend na kutetea papa kwa lolote lile ambalo anafanya. Wewe saa hii na kuuliza hao wafuasi wako waje wajitokeze wazi, tuone vile watafanya, vile watakutetea, vile watadefend hizo dhuluma ambazo mnadhani unafanyiwa. Unajua Waswahili walisema mkuki kwa nguruwe ni sijui ni tamu sijui nini, hiyo Kiswahili sijui. Leo hii wakati ni wako. Sasa ndio tunataka kuona wale you are really 40 soldiers. Ile ambao tunajua vizuri sana ni kuwa there is no way, there is no way they can even come out to condemn the act without being paid by you. Zile pesa ambazo ulikuwa unaiba kutoka kwa serikali, saa hizi ndizo zinahitajika. Ulipe watu waongee kwa mdomo, warudi kwa manyumba zao walale. Hakuna kitu watakusaidia. Na wacha nikushauri ya kuwa ukiona mtu ambaye unalipa pesa akufanyie kazi, huyo hamuko na yeye. Kwa vile ile siku ambao utawacha kumlipa, hakuna kazi atakufanyia. Lakini nakushauri ya kuwa ikiwa unataka kujua wafuasi na wanajeshi sugu wa Raila Amolo Odinga, enda waulize, wakuelezee maana ya kutetea mtu wao. Hawahitaji pesa kwa lolote lile ambalo wanafanya. Hatutaki pesa. Sisi tunasimama kwa haki na ukweli. Lakini hayo maneno yako ya urongo, porojo, ukora, unadanganya watu, unapeana pesa, wanaanza kukutetea ati wewe ndiye mtetezi wa watu. Unajidanganya ndugu yangu, unajidanganya. Ukiona mwanamke ambaye anakufuata kwa ajili ya pesa uko nazo, yaani mwanamke, jua ya kuwa huyo mwanamke hakupendi.
Mwanamke anayekupenda ni yule anakupenda kwa ile hali uko nayo, iwe uko na pesa ama hauna pesa. Saa hii nakwambia, jana tulikuwa katika mazishi ya aliyekuwa mke wa mweka hazina wa chama cha Chungwa, Bwana Timothy Bosire, huko Kitutu Masaba. Kenya mzima ilikuwa huko. Unajua mahali Raila hako, hiyo ni Kenya iko hapo. Alituhakikishia ya kuwa kuanzia Ijumaa wiki hii mambo yataanza kuonekana, na tuko chonjo kabisa kabisa, tunasubiri atuambie tutaanza saa ngapi na hiyo safari itaanza namna gani. Hiyo ndio siku Bwana Ruto utakuja kugundua au kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, kina Rigathi Gachagua, kina Alice Wahome hawako na wewe, ni pesa tu wanafuata zako. Tuonane tu siku ingine. Asante.